Sana, tumeongezeka. Hata zamani tulikuwa tunalima vinyungu, lakini lazima turudi kwenye maelekezo ya wataalamu. Waliosomea mazingira ni sawa na daktari aliyesomea kumtibu mwanadamu. Tusipoheshimu yale wanayoyasema, yawezekana tukaona mengi sana. Leo hii mvua zinachelewa, zikija zina upepo mkali, zikinyesha ile mvua ambayo itakiwa inyeshe kwa masaa 3 inanyesha kwa dakika 10. Lazima utarajie mafuriko. Lakini wataalamu wanatuambia tumeharibu mazingira. Hoja hii ya mazingira tunaiongeaje tunapoadhimisha miaka 61 ya uhuru? Kwa hiyo ni lazima pia tunapoongea leo, tunapotathmini maendeleo ya miaka 61 ya uhuru, lazima tuondoke na mikakati mbalimbali ikiwemo ya kwenda kudhibiti swala la mazingira. Tunajua idadi ya watu imeongezeka na itaendelea kuongezeka. Hakuna anayejua lini tutaacha kuzaliana. Hata aliyezaliwa leo tunaamini atakuwa na wajukuu, atakuwa na vitukuu. Kwa hiyo watu tutaendelea kuongezeka. Ni lazima tuendelee kufikiria zaidi matumizi ya ardhi iliyopo, na ardhi haiongezeki, lakini sio kwenda kuharibu mazingira. Na tujue yule anayeharibu mazingira, ile ni rasilimali tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, ni rasilimali ya Watanzania wote, sio rasilimali ya kwake. Siku moja alikuwa ananiambia afisa mazingira, wamekamata mhalifu, wamepeleka polisi. Siku ya kwanza, siku ya pili amewekewa dhamana. Siku ya nne wameenda porini, wanakutana naye tena wanachoma mkaa. Kesi ya kwanza haijaisha, amekamatwa tena. Kwa hiyo wako watu ambao sio wazalendo, wanaamini zile rasilimali zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu wao ndio wameumbiwa. Sio kweli. Rasilimali zile ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo niwaombeni sana, twendeni tukalinde mazingira yetu. Lakini tumetangaza mwaka huu tunafanya tofauti kwenye mazingira. Tuwaombe sana wenye viti wa vitongoji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata wakalisimamie swala la upandaji wa miti. Sema kwa hapa mjini miti isiyopungua 5 kwa kila kaya, na kwa vijijini miti isiyopungua 10. Na tunaposema miti isiyopungua 10 au 5 kwa mjini na isiyopungua 10 kwa vijijini, tuna maana ile miti iliyostawi, sio idadi ya miti iliyopanda na ikiwemo iliyoliwa na ng'ombe, iliyoliwa na mbuzi. Hapana. Aina gani ya miti? Kila mmoja atajua miti anayoipenda. Leo hii tukitangaza aina, taingia mgogoro na wananchi. Tasema aina ya miti hiyo haipo, aina miti hiyo mtuletee. Hapana. Wewe utaamua kama ni miti ya matunda, miti ya mbao, miti ya kivuli, kapande. Tarehe 23 tutafanya ukaguzi wa wilaya nzima kwa maana ya Mbozi, lakini mwezi huo wa kwanza tutafanya, mwishoni tutafanya ukaguzi wa mkoa mzima. Tutumia kila aina ya sheria, lakini hoja sio kusuguana na wananchi. Hoja tuanze kurejesha mazingira yarudi yawe rafiki kwa kila mmoja.